Hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, tena hatua.
Nipandishe tena katika kiwango chengine kwa utukufu wako Bwana. Najiweka wakfu mikononi mwako, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kifupi sana, jana tuliangalia hatua ya 4, tukaangalia kwamba mteule ni nani. Namba 4 tukaona mteule ni yule ambaye anayekubali kuingia na kudumu ndani ya familia ya Mungu. Tukasema ili niweze kudumu hapa, kwanza nifahamu kiwango cha ufalme huo. Ili niweze kudumu, nijifunze kujua kiwango cha ufalme huo. Na cha pili tukasema niwe na nidhamu, nijenge nidhamu ya kibinafsi. Nikisha nini natakiwa kufanya, jinsi natakiwa kufanya, jinsi gani natakiwa kufanya, wapi natakiwa kuwa ama kwenda, wakati gani natakiwa kutenda nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikishajifunza kujua kiwango cha ufalme huo ambaye mimi nataka kudumu ndani yake, kuwa mwanafamilia, nikishajua kiwango hicho, sitatengeneza sasa, nitaanza kutengenezea nidhamu. Hata kama nilikuwa naenda varuvaru, nafanya vitu vyangu varuvaru, lakini nikishaangalia tu kile kiwango cha ufalme huo, naanza kusema jamani, nasema ndani ya moyo wangu, ile hali nilikuwa naenda nayo, hebu ngoja sasa nitulie, nikae, niendelee kuangalia, nianze kubadilika ili niendane na watu hao. Kwa hiyo hapo ni nidhamu inajengeka sasa, ili uweze kufaa kuwa mmoja wa wao. Na katika kuijenga nidhamu sasa binafsi, ndiyo sasa inakupa wewe jenga nidhamu yangu, ina maana ufahamu unaingia kazini. Ndio lile neno katika Mithali, kama sio 6:9 ni 9:6, yani ni either 9:6 ni 9:6 ama 6:9. Enyi wajinga, acheni kujinga, acheni ujinga mpate kuishi, ili muweze kuiendea njia ya ufahamu. Ufahamu ni njia eti ni 9:6. Anasema enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Ufahamu ni barabara, yani ni njia inayomwelekeza mtu kwa kumpeleka sasa, anapopita kwenye ufahamu huo, inampeleka sasa kuingia kwenye utendaji. Nidhamu binafsi haiwezi kujengwa ikajengeka. Yaani ile structure, ule mfumo wa nidhamu hautaweza kutenda kazi ndani ya mtu kama ufahamu wake bado haujasimama sawa sawa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaitaka nidhamu, naitaka nidhamu yangu ya kibinafsi ijengeke ndani yangu ili iniwezeshe mimi kuendana na mazingira na watu wa ufalme huo.
Na mwenye ufalme huo, na kukaa kwao, kuishi kuwa sasa napita humo kwenye ufahamu kama barabara yangu na kama njia yangu, nikielekea kwenye, siwezi kusema utimilifu ama ukamilifu, sijui nitatumia neno gani hapa, nikielekea kwenye kudumu, nitumie tu hilo neno la kudumu, nikielekea kwenye nini? Kudumu kwenye ile familia ambayo tumeifuta hapo chini, kiendelea kuelekea kwenye kudumu kwangu, yaani jinsi ninavyoendelea kuutia moyo wangu fahamu, nidhamu inaendelea kujengeka ndani yangu, ndivyo ninavyoendelea kudumu katika familia hiyo. Yaani ndivyo ambavyo tunaanza kuwa bonded, yani tunaanza kushikamana na watu wa familia hiyo. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Hauhitaji kufunga siku 70 ili uweze kudumu katika familia ya Mungu. Unahitaji kutengeneza mazingira yatakao kuwezesha wewe kukubalika na ufalme huo. Wewe ndio unayatengeneza hayo mazingira. Nikiomba nikafunga na kuomba na ufahamu wangu bado umekataa kuyashika, hakuna kitu, hakuna, siwezi kukubalika. Kwa sababu wakati watakapokuwa wanafikiria jana tulimuona huyu na leo tumemuona, basi huyu ameshakuwa rafiki yetu, kesho umeshakuwa kituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ndio kile ambacho nilikuwa nasema jana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwanza nitambue mimi ni nani, ndipo niweze kuishi na kukaa ndani ya ile heshima sasa, ndani ya ule utumishi. Kwa hiyo kukaa ndani ya ule utumishi kutanijengea mimi heshima inayofanana na ile nafasi nilionayo. Sasa nyinyi mkiona kesho mtakuta watu wanatembea uchi barabarani, mtatembea uchi? Utatembea. Na kwa nini uliwakuta wanavaa suruali za kutoboka toboka, wewe ukachukua ukavaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kesho wakitembea uchi na wewe utatembea. Ufahamu. Funga na kuomba. Fanya unavyoweza kufanya. Kama hapa hautaweza kupatendea kazi hapa, utarudi pale pale tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa nuru lazima watofautishwe. Lazima tutofautishwe kwa muonekano wetu na mwenendo wetu. Unakaa pale watu wanajua wewe umeokoka. Tena wanajua wewe ni mtumishi. Unawatokea na suruali hizo ndani ya chumba. Aibu hapana. Msimpe Yesu Kristo aibu. Acha wokovu kwanza, declare mbele zake, mwambie mimi sikutaki, alafu rudi fanya haya. Lakini kama unamtaka Yesu yule wa kweli, wachana yule feki, yule wa kweli, achana na hivyo vitu, sawa? Achana navyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka kwenye mazoea. Nasema habari ya nini? Ufahamu. Tuko darasani tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu kazi yake ni kuonya, kukemea, kukaripia, kufundisha, kusaidia, kushauri. Yote yanafanya kazi. Ikifika wakati wa kufanya nini, itafanya. Wakati wa kufanya nini, itafanya. Kwa hiyo ufahamu wangu lazima nihakikishe kwamba uko kazini ili niweze kufahamu njia ya utendaji. Njia ya utendaji kwa maana kwamba huko nambako nimeingia nataka kudumu katika familia ya Mungu, nini natakiwa kufanya? Sasa cha ajabu ni kwamba tuliookoka hatujui nini tunatakiwa kufanya. Ndio maana tuko tayari kuokota kila kitu na kukichukua. Tukijua nini tunatakiwa kufanya, basi itakuwa ni hatua ya kwanza imevuka, tumevuka. Jinsi gani natakiwa kuwa? Nimeshauangalia ufalme huo, nimeusoma nikaona kiwango chake ni gani. Manake nimetazama muonekano wao, mwenendo wao, mambo yao, misemo yao, lugha zao, wanafanya vitu vyao, wanavyofanana na mambo mengineyo. Nikaona ndio hao. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ninavyotakiwa mimi kuwa ili niendane nao. Amin. Sasa wewe unapotaka kufanana Na ulimwengu. Unataka kufanana na dunia inavyokwenda resi huko, na wewe unataka kwenda huko huko. Alafu hapo hapo wataka kukaa kudumu kwenye ufalme huu. Si unaona ni vitu viwili tofauti? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa neema ya Mungu itutoshe kama kanisa, jinsi ninavyotakiwa kuwa. Sitajifunza hilo mahali kwengine kokote isipokuwa kwenye ufalme huo. Sina mahali kwengine pa kujifunzia isipokuwa kwenye ufalme huu. Ndio maana Yesu aliwaambia wale watu siku zile kwenye ile wa Yohana 8 tulikuwa tunasoma, akasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Matendo yao, mambo yao yalifanana na ufalme huo. Matendo yangu yanafanana na ufalme gani? Huo naotaka mimi kudumu kwao. Then nitajua jinsi gani ninatakiwa kuwa, wapi natakiwa kuwa. Lazima niweze kufahamu hilo. Saa ngapi natakiwa kufanya nini? Hiyo lazima iingie akilini, iingie ndani ya moyo wangu, iumbike ndani yangu, ijengeke ndani yangu. Yaani nikilala, nikiamka naelewa. Kwa mfano ratiba za Mungu. Lakini tunazungumza habari za kudumu kwenye ufalme huu. Kama jinsi mtu anavyoajiriwa na akajua kwamba saa 2 natakiwa ofisini, iko ndani yake. Huyo mtu hata kama atakesha, atabaki akikesha akisema jamani, saa 2 mimi natakiwa kazini. Saa 2 anakesha huku napiga kelele, lakini saa 2 natakiwa kazini. Inaimba wimbo ndani yake. Wapi natakiwa kuwa? Lazima iumbike ndani yangu, iwe ni wimbo wangu. Kila ninapokaa naelewa kwamba ni nini yani wapi natakiwa kuwa wakati gani. Jana tulikuwa tunasema ni jinsi gani ambavyo mchungaji inabidi apige kelele, watu sijui toeni fungu la 10, msipotoa Mungu atawalaani, mara sijui nini. Yaani kelele, mambo ambayo hatustahili kuambiwa ndani ya kanisa ndio kila siku mchungaji anapiga kelele nazo. Lakini mambo hayo ni mambo ambayo yanatakiwa kufundishwa wale watoto wachanga waliookoka, kama vile nani huyu Junior ndio anatakiwa akalishwe chini aanze kufundishwa. Sasa wewe umeingia kwenye familia hii, familia hii wanafanyaga hivi, wanafanyaga hivi, wana utaratibu huu, wana utaratibu huu, wana utaratibu huu. Lakini watu wamekaa ndani ya kanisa miaka 20 mpaka leo mchungaji anawaambia msipoleta fungu la 10 mtalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natakiwa iwe wimbo ndani yangu ya kwamba wapi natakiwa kuwa kwa ajili ya Bwana na ni saa ngapi natakiwa kuwa wakati gani natakiwa kutenda nini kwa ajili ya Bwana. Leo hii Amini nasema nimechelewa kuja kwa sababu nilikuwa napika Bwana. Kwa hiyo nikafunga kanisa mpaka saa 3. Ulijua wakati wa kutenda. Unaona makosa yako sasa? Unajifunza kitu? Sio mimi na sio kwa ajili yangu. Si unataka kudumu? Ehe. Kwa Mungu hakuna excuse, hakuna samahani. Eti kwa sababu sijui ni nini, sijui nilipatikana nini, nilipatikana nini. Ajui hiyo. Eti kwa sababu ya tumbo. Hapana. Wakati naotakiwa kutenda, ndio maana alinipa uhai huo wakati huo ili nitende kile nitakiwa kufanya kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpaka wewe ama mpaka mimi nikachukua muda wake kufanya yale ya kwangu, ina maana si nimeiba sasa muda wake? Ina maana sikupangilia mambo yangu mimi vizuri. Tunarudi hapa kwamba haikuwa wimbo ndani yangu kwamba nini natakiwa kufanya saa ngapi, maombi yafanyike. Kwa hiyo hivi vitu vinne ni muhimu sana. Nikivifahamu itanipa namna ya kuweza kudumu katika mmoja wa familia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu nitamix, nitamingo, nitakaa katikati yao, nitaishi katikati yao tukiwa tumefanana katika kila kitu. Sitaonekana huko katikati katikati, alafu inakuwa natafuta spot. Mbona tunaona nguo nyekundu pale na watoto wamevaa nguo nyeupe? Hiyo nguo nyekundu nani amevaa? Kumbe ni mimi ambaye nimekaa vibaya na system yao. Kwa hiyo kwa sababu wengine wote wako kwenye harmony, Mimi sasa ndio naonekana nimeweka doa mahali pale. Lakini hili ni la muhimu sana. Kwa hiyo la tatu hilo tumeliona ni ufahamu, kwamba nipate ufahamu wa kuweza kujua nini natakiwa kufanya, jinsi gani natakiwa kuwa, wapi natakiwa kuwa na kwa ajili ya nini, kwa maana saa ngapi, wakati natakiwa kutenda nini. Tumekuwa na dhana ya kumsingizia shetani mara nyingi, lakini na ikumbukwe kwamba Mungu alipokuwa anamuumba mtu alimwekea kitu kinaitwa utashi. Kwa hiyo sio kila kitu shetani ni wa kulaumiwa. Hapana. Sio kila kitu shetani ni wa kulaumiwa. Hapana. Kwa sababu hata wakati alipomjia Hawa, shetani hakwenda kuchukua lile tunda akampa Hawa. Whether ni tunda gani, hakufanya yeye lile tendo, alilifanya Hawa. Bado Hawa alikuwa na uwezo kupitia ule utashi ulioko ndani yake, pamoja na kwamba alimsikiliza, lakini bado alikuwa na nafasi ya kutokufanya. Kwa hiyo tumekuwa na dhana ya kumsingizia shetani, lakini kuna wakati mwingine shetani hahusiki, bali ni utashi wangu mimi mwenyewe nimeamua kufanya. Kwa hiyo ninapotaka mimi kudumu katika familia ile ya Mungu ama familia ya Mungu, natakiwa mimi mwenyewe niweze kutambua ya kwamba maamuzi ya mimi kudumu pale yako mikononi mwangu mimi na sio mikononi mwa mtu, wala hayako mikononi mwa Mungu, yako kwangu. Yeye ameniwekea maamuzi ni ya kwangu mimi. Nataka nini? Nataka kudumu pale. Haya, fanya haya na haya na haya na haya na haya. Sasa je, nitayafanya? Kama sitaki kufanya, je, nitadumu? Sitaweza kudumu. Sasa shetani anatokea wapi hapa? Na ni mimi nimeamua, si maamuzi yangu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana mipaka yake ya kufanya kitu. Na ndio maana Mungu akaweka adhabu kwa wale ambao tutashindwa kudumu hapo ndani hata tufikie kuingia katika uzima wa milele. Tumewekewa adhabu. Adhabu hiyo tumewekewa kwa sababu ni kwa utashi wangu mimi, ndio nilifahamu, ndio nilifanya. Lakini nilijua kabisa hichi ninachofanya si sahihi. Ni leo mtu aliyeokoka, ambaye hajaokoka tu anajua kwamba uzinzi ni dhambi. Natoa mfano huu. Ambaye hajaokoka tu anajua hii, lakini yeye ameamua kufanya kwa sababu hayuko kwenye fungu. Mimi niko ndani ya fungu, nataka kukaa pale ndani, nataka kudumu pale ndani, alafu najua kabisa kwamba uzinzi ni uchafu, alafu mimi naenda kufanya. Ni shetani, ni utashi wangu kanisa, ni shetani, ni utashi wangu, ni shetani, ni utashi wangu, ni utashi wangu, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukataa kufanya, wa kuacha kufanya, lakini niliamua mimi kufanya. Hata kama yeye ndo aliniletea ile tamaa, bado nilikuwa nina uwezo wa kushindana na ile tamaa na kuishinda. Kwa hiyo ni maamuzi yangu, niliamua. Nikaamua kama jinsi Hawa alivyosema, mti huu alivyouona akaona unatamanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vingine tumweke shetani pembeni, tuendee njia ya ufahamu. Hatuwezi kushinda tunarukaruka tukisema shetani, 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 na sisi tumekataa kupokea ufahamu. Na ufahamu hauji kwa njia nyingine yoyote ila kwa neno la Mungu. Sasa kama neno la Mungu mimi sitaki kulisikiliza, na nikilisikiliza silisikilizi. Kuna vitu vingine huwa vinanishangazaga sana. Eti mtoto mzazi na watoto wake, mtoto wazazi hawajaokoka, Mtoto ameokoka, mtoto anafukuzwa nyumbani kwa sababu ameokoka. Mzazi na mtoto, mtoto anaenda disco, anarudi asubuhi, mzazi hana shida naye. Wewe uone kuna tatizo hapo? Kuna tatizo. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviweka pembeni na kufanya maamuzi ya kujidhibiti. Kabla hujafikiria kumdhibiti shetani, kabla hujaanza kuwaza shetani yuko kona gani, dhibiti nafsi yako kwanza. Itafute nafsi yako mahali iko. Na hilo ombi amini ulikumbuke. Mpaka tuitafute nafsi iko wapi. Kwa nini nafsi yangu inipige chenga? Kwa nini nafsi yangu inizururishe left right left right, nyuma mbele, wapi wapi? Inataka kwenda Majengo, inataka kwenda Manzese, inataka kwenda kwa mwanamke, inataka kwenda kuiba. Kwa nini nafsi yangu inizururishe? Kabla sijamtafuta shetani, nidhibiti nafsi yangu kwanza. Kwa sababu huyo shetani hata nikamtafuta nikamkamata, kwanza kumnyonga siwezi kumuua. Hata nikamkamata nikampiga ninavyoweza kumpiga, kwa maombi yote naweza kuomba kwa siku nzima masaa 24 nikimkemea tu, kama nafsi iliyoko ndani yangu sijaweza kuidhibiti. Sasa shetani atakuwa anakushangaa, anasema jamani, mbona unanionea? Hii sasa unanionea. Sasa unanionea. Sasa unanionea. Mbona shida ni nafsi yako? Sasa kama nafsi yako umeiacha wazi, majeshi ya mapepo wabaya wako wao wanazurura, kazi yao wanaangalia ni nani waweze kuingia ndani yake wafanye kazi. Sasa wewe umeshindwa kudhibiti nafsi yako, umeacha mlango wazi, watashindwa kuingia. Wewe utaacha mlango wazi wa nyumba, si kila kitu kitaingia ndani? Kila kitu kitaingia. Sasa utamlaumu nani? Utaenda kwanza kugombana na mende, utagombana na wadudu, sema kwa nini mliingia huku ndani? Jamani, mtuachia mlango wazi ndio sisi tukaingia. Amina. Kwa hiyo pointi ya muhimu na ya msingi, kuidhibiti nafsi yangu. Namba 4 hiyo. Namba 1, 2, 3, 4. Huu utashi ni kumbukumbu ubaki nayo. Lakini nafsi yangu natakiwa niidhibiti. Na siku nafsi yangu nitaweza kuidhibiti, matatizo mengi sana ambayo yanayonikabili ama ninayokumbana nayo yataondoka. Kwa sababu nafsi anasababishaga shida nyingi sana. Siku nitaamua kudhibiti nafsi yangu, nitaweza kuendana na familia ya Mungu. Kwa sababu nafsi huwa inagomaga, haitaki kufanya yale ambayo wanayofanya kule. Na ndio maana sasa inapokuja kwenye utendaji wa mwili nafanya tofauti, na ndio maana nashindwa kufanana nao, naenda kinyume na vitu vinapinduka kuliko jinsi ambavyo vilitakiwa viwe. Kwa hiyo nafsi yangu napashwa niidhibiti, ili katika kuidhibiti kule niweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi na kuweza kuendana na familia ile. Nisishindwe kufanya maamuzi mimi nikamsingizia shetani, kwa sababu uwezo nimepewa wa kuicontrol nafsi yangu. Uwezo huo uko mikononi mwangu, wala hauko kwake Yesu, uko kwangu. Ndio maana neema imeachiliwa kwa ajili ya wokovu. Ni nani anayeitaka neema? Ni nafsi iliyo tayari. Nafsi ambayo haiko tayari inaamua haitaki, na yeye hawezi kulazimisha. Kwa hiyo uwezo wa kuidhibiti nafsi uko mikononi mwangu. Ni nini mimi nataka? Sasa mimi nashindwa kuelewa. Ni kweli sielewi. Eti washirika wamejaa kanisani, Wanamsumbua mchungaji, wameshindwa kudhibiti nafsi zao, wanakuja kuniletea mimi shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwakatazwa hamsikii, mwambiwa hamsikii, mwagombezwa hamsikii, mwafundishwa hamsikii, mwambiwa hivi hamtaki. Yakiwashinda kule, kesi kwa mchungaji. Kazi nyingine hana mchungaji kinkoka. Sasa sisemi mchungaji Johnson, mimi nazungumza habari ya kanisa tu vitu vilivyo kwa ujumla. Kazi nyingine mchungaji anakuwa hana. Ofisini ni kesi, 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 kesi. Watu wadhibiti nafsi. Na hiyo inatushinda kukaa kuwa wana wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria machache basi na tena hayatoshi tu leo. Maana hata nikianza kwenda kwenye point nyingine nitapotea, nitachukua tena muda mwingine. Kwa hiyo ili nidumu katika familia ya Mungu, hizi pointi nne zikamate, kuna zingine tunakuja kuongezea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiwango cha ufalme ni kifahamu. Nijenge nidhamu ya kibinafsi na ufahamu wangu uweze kufunguka, kwa sababu ndio barabara yangu, ndio njia yangu. Ufahamu ukifunguka, ina maana ujinga umeondoka. Na ukikaa ndani ya wokovu na ujinga, hakuna mahali tunaenda. Kwa hiyo nafikiri leo haya mambo manne tujafanyia kazi, hata huo ujinga ni wa kumwambia, hebu ujinga ondoka, ufahamu chukua nafasi yako, na utashi wangu usije ukalemea upande usio sahihi, sababu utashi nimepewa na usimame. Unajua hichi kitu hichi cha utashi, huu utashi huu, wewe unaweza ukajua kwamba utashi wako uko hai ama ulishauawa ama ulishaharibiwa. Una hii kujidhibiti na kujizatiti ndani yako, wewe unasikia nini? Hiyo itakupa kujua wewe utashi wako ukoje, ambacho nilikisema jana na nimekigusia hapa leo kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilitoa mfano wa utumishi. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ama mimi ni rais, mimi sijui ni nani, kulingana na heshima yangu, mimi ni mke wa mtu. Sasa kwa sababu mimi ni mke wa mtu, lazima nikae kama mke wa mtu. Mimi nimeokoka, ni bibi harusi wa Yesu. Kwa hiyo napaswa nikae kama bibi harusi wa Yesu. Nisikae kama jambazi huko barabarani, nisikae kama kahaba eti napita barabarani kila mwanamume akiniona kama alivyokuwa anaita Junior juzi, mbinja ile, sio mnaita nini huku nyinyi, mluzi, nasema mluzi. Watu wanakuangalia wanafanya hiyo. Kwa nini? Wameona nini? Wameona sura ya ukahaba. Lakini wewe umevaa pete hapa, ni mke wa mtu. Kuna mahali sijafanya vema, sijaweza kuitunza na kuilinda ile heshima ya mke, imepotea, aidha kwa kuvaa kwangu, aidha kwa mwendo wangu, kwa muonekano wangu. Kuna sura ambayo inanionyesha kwa watu kwamba mimi sio mke wa mtu. Ukishakuwa mke wa mtu, kwanza mwanamume mwingine tu mpaka aje akakutongoze, sio ataanzia, itabidi aanze kuulizia kule, jamani, mnamfahamu huyu dada ana mume ama mwe? Inabidi waulizie kule, sio ile mtu anakuja tu I say sister, sasa vipi? Si ndio shetani anawafuataga watu waliokoka namna hiyo? Anakuja tu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa nini? Tumeshindwa kudhibiti nafsi zetu, kwa sababu sisi ni bibi harusi wa Kristo Yesu. Na kama mimi ni bibi harusi wa Kristo Yesu, napaswa nidumu pale katika ule ufalme. Na nadumuje pale sasa na mimi sifananii pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe tofauti. Kwa hiyo lazima niilinde, nijue namna ya kulinda ile heshima. Na hiyo fahamu. Nipate tu ufahamu wa kujitambua mimi ni nani. Kujitambua kwa kupata ufahamu kwamba mimi ni nani na ni wa familia ipi. Basi na nikae pale alafu niweze kudumu katika familia hiyo. Kwa hiyo ni mimi, iko kwenye uwezo wangu, na nafikiri tutaomba leo ili Bwana aweze kutujalia neema hiyo na atupe hiyo nguvu. Uanze kuisikia wewe kutokea ndani. Yaani kwamba nakaa nasema kabisa status yangu mimi kwanza nimeokoka. Ya pili mimi ni mtumishi wa Mungu. Ya tatu rank, nafasi yangu naijua.
Siwezi mruhusu mtu akaja akanifanyia mzaha pale juu, yaani katika ile nafasi yangu siwezi mruhusu mtu. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio naweza kufunga hiyo milango ama nikaifungua. Kwa hiyo nikiifunga hiyo milango, kila mmoja akijaribu kunisogelea lazima awe amepiga mahesabu, ananisogelea kwa sababu gani? Anakuja kuniambia nini? Kama ni mzaa anajua pale achana nako. Lakini kama ni kitu cha maana, basi mtu anajua namsogelea yule kwa adabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naitoshe leo. Karibu unayeongoza maombi. Nisichukue muda. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako napojiweka wakfu mikononi mwako na kanisa lako tunapoingia katika maombi haya. Naomba Roho Mtakatifu ukatuongoze katika kila hatua na zaidi ya yote ukatutendee katika yale umesema nasi Bwana. Endapo kutaonekana kuna chochote ambacho kimeleta doa ndani yetu kupitia hayo uliyosema nasi, Bwana Yesu, naomba ukatusafishe kwa damu yako takatifu na ukatupe neema ya kusimama, ukatupe nguvu mpya na kutujalia jinsi ya kuweza kujitambua hata kuweza kusimama katika nafasi zetu kwa ujasiri. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu.